Naam.
Swali la pili ni hadithi ya Mtume anasema sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamami salah.
Naam.
Nilikuwa naomba tafsiri ya hiyo afu niulize swali.
Naam, nyosheni safa zenu ziwe sawa, kwa sababu kunyooka kwa safa ni moja miongoni mwa sala kutimia. Na hapa paeleweke, maana kuna wengine mpaka sijui mbanane, kuna wengine kama vidole bwa pembeni habujagusana anaona bado Sheikh.
Naam, sasa
Na kuna wakati analeta hoja kwamba tukiacha wazi panapita nani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa nini asipite katikati ya miguu mpaka aje apite tu hapa pembeni? Au miguu watu naibana? Sio kweli. Maana kuna mwingine unasogeza, unampisha kidogo mpaka anataka kupiga tanura, anakufuata kwenye huko. Lakini mtu elekea kibla, uhakikishe vidole vya miguu na mwili wako umeelekea kibla, alafu mkae kwenye safa. Na katika kukaa kwenye safa ni majukumu pia ya imamu kuwakumbusha hilo. Si tu vidole tugusane kwamba ndio mtakuwa sawa, hapana. Kuna mtu anavaa namba 9 na mwingine anavaa namba 6. Kwa hiyo mkigusana utu vidole, huyu akamguka fupi anakuwa mbele. Lakini gusanisheni macho ya miguu. Yaani huku kwenye vikanyagio macho ndio yagusane. Hivi yako virefu kama namba 9 huku mbele itapitiliza, huyu itaishia njiani, lakini yote mtakuwa kwenye safa. Sio kama naeleweka eh? Mtakuwa kwenye safa. Na ndio maana tizama unaposali na mtoto wako mdogo. Ukisali na mtoto wako mdogo wanatabia kwa sababu wanataka na yeye aje kwenye safa. Mkenda kwenye sijida, mkakaa kwenye tahiyatu, kanajiona kako nyuma. Huwa una tabia kanasogea kawe sawa sawa na wewe. Pandeni sasa wima, kanakuwa kako wapi? Mbele kenye kwa imam. Kwa sababu walitaka muwe sawa. Naam. Kwa hiyo ni hivyo. Tuilinde sana sala, ni muhimu zaidi.
naam, swali langu ni kinyume chake.
Mawili yameenea.
Sasa ndio najenga swali. Kama swafu itakuwa ikunyooka, je, kuna mapungufu katika swala ya jamaa?
Si kwamba sala inakuwa ni zero, hapana. Sala twende nyuma kule, huko kule aliomba nyuma. Sala haiwi zero hapana, lakini inapunguza ujira. Ujira ule hautakuwa huko 100%. Kuna thawabu mtazipoteza. Naam.
Na nilikuwa naulizia kuhusu moja miongoni mwa nguzo za ndoa.
Kuhusu?
Moja miongoni mwa nguzo za ndoa.
Naam, unataka kujiongeza ka?
Ile kauli hapana, bado.
Sio vibaya. Almuhim.
Inshallah. Ile kauli ya kumwambia ule muoaji, je, umekubali? Japo huyu muoaji ametoka nyumbani, amekuja kuchumbia kwanza. Akaleta kishika uchumba, yani barua, akatoa na mahari. Alafu leo aje anaulizwa tena kama amekubali.
Anaweza kabadilika.
Kwa nini kauli isingeliulizwa mwanamke?
Anaweza kabadilika. Alhamdulillah. Swali ni zuri sana hata kama mnacheka. Ndoa ina masharti matano na ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza katika ndoa ni walii. Mtume alisema la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adl. Hakuna ndoa isipokuwa pawe wali, na wali ni mwanamume, msimamizi wa mwanamke. Na kama mtoto ni wa ndani ya ndoa, binti aliolewa, wali ni katika minjihatil ubuwa, ubabani mwake ndio panatoka wali. Na kama atakuwa ni wa nje ya ndoa, wali ni kadhi au msimamizi wa dini katika hiyo nchi. Kwa hiyo anauliza hii nguzo ya pili na ya tatu, kwa sababu nguzo ya kwanza ni wali, nguzo ya pili ni al-ijab, ni hilo swali analoulizwa muoaji, na nguzo ya tatu ni majibu anatoa al-qabul. Na hakuna mwanasemaga nimekataa, kila mtu anaitika. Sasa kijana anauliza kuna hikma gani wakati jamaa kishaonesha juhudi zote, yani katoa pesa, wakati mwingine shafika hata nyumbani kule chakula hata na chapati kapikiwa, yote yani. Tunakuja kumuulizia nini? Kaka, ndo dini. Tunasema ad-dinul Islam tawqifiyya. Dini yetu ya Kiislamu iko invariable, hautaibadilisha. Madama anaulizwa ndio lazima ajibu. Kwa nini? Haujaona kuna mtu amepangilia mpangilio mzima wa mambo yake, dakika ya mwisho anabadilisha? Si wapo? Usishtuki na mahari, usishtuki na nini, anaweza kabibadili. Ala dere mimi akasema mimi navitoka hemu, tutakula wale afu twende. Kwa hiyo lazima aulizwe, ndo dini ilipanga hivyo. Maana wale wengine ndio penalty sasa, kaka piga sasa. Kwa hiyo anajibu nimekubali. Sema tatizo ni jumla mnawasumbua. Hilo ndio nilitegemea utaulizwa. Kuwasumbua ni kwamba mtu atosheki na jibu limoja, anaona ashindilie tena, umekubali. Na kuna wengine nimekubali nini?
Nadhani anakuaga yote haya. Mimi nimekubali kuolewa, inakuwa mtihani tena, kwa sababu mnawasumbua na wengi hawazoei kuongea mbele ya watu. Kumbe hata ile nini moja ilikuwa inatosha, umekubali, ndio nimekubali, basi inakuwa inapigwa takbira hapo, biashara inakwisha. Wa mwisho. Naam. Ali moja juu, kuna wengine ameomba kule. Au tuanze huko alafu wewe baadaye. Nani yuko hapo? Wasalaam. Kumuua. Na mimi nasubutu kusema hiyo ni bahati yenu, mumshukuru Mwenyezi Mungu aliweka mwa nchi. Wale ambao ni wazinifu wamshukuru Mwenyezi Mungu kuweka mwa hizi nchi zetu hizi ambazo hazihukumiwi kidini. Wangekuwa ni marehemu walishaga sahaulika.
Na ndio kwa tabu niulizie hapo Sheikh. Ni ipi hukumu ya mtu ambaye anajua kama amekifanya labda anataka kutubia kwa Mwenyezi Mungu kwa haki? Sasa hapo ndani ya nchi yetu kivipi?
Ndani ya hizi nchi zetu mtatubu aje? Ndio swali hilo.
Na ujue labda kidogo labda
Kati yako wewe na Mola wako.
kingine.
Usendi kwa Sheikh Jafar.
Naam.
Usendi kumtafuta Jafar. Maana kuna wengine nasikia wanapigana na fimbo, Jafar nipige fimbo. Hana hiyo. Wala usendi kwa mufti.
Na nilikuwa nazungumza kuhusu
Wala usiji kwangu. Tubu kati yako wewe na Allah moja kwa moja kwa ile masharti maana ya tauba.
na Allah.
Kwanza la kwanza al-iqla ani dhunubi. Nafsi yako ihakikishe kwamba sirudi moyo uchafu. Sirudi. Sirudi kabisa, ndabi hivi. Ya pili anadam ala ma fat, ujutie. Sio umeeva alafu kaleva lakini nakumbuka wakati ule. Jutia. Sawa. La tatu alazmi ala adami alauda. Na uazimie kwamba hautorudia mwa huyo uchafu. Ukiwa mkweli Allah anakusamehe.
Kuna kuhusu swala la nani?
Nadhani imeeleweka.
Naam.
Hapo hakuna cha kwenda kupigwa fimbo wala cha kwenda kupigwa mawe. Kati yako wewe na nani?
Na Allah.
Na Mungu. Mungu anafuta. Faman taba taba Allah alayhi. Ukitubia Mungu anakusamehe. Ila uwe mkweli, sio utubu leo kesho umerudi.
Ndani.
Ibn Abbas anasema at-taibu minadh-dhanbi wa huwa muqimun alayhi kalmustazi billah, anayetubia kosa kwa Mola wake ili hali bado anakiri mwenyewe kama ataendelea, lakini anaomba msamaha, anajua nitaendelea. Huyu mfano wake ni kama mtu anatania na Mungu, na Mungu hana sifa ya kutaniwa na viumbe. Kwa hiyo tubu ukiwa mkweli ndani ya nafsi yako, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Naam. Kumkumbusha aje sitakuelewa.
Yaani mwanafunzi ikiwa mwalimu akosea atatumia uslubu upi kwa kumkosoa mwalimu wake katika masala labda ya dini hivyo?
Kakosea kwenye nini mfano? Naam.
Naam.
Utamkosoa tu kwa busara na hekima. Kwani mwalimu ndo nani? Alikosea Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, mbora baada ya Mtume na Abubakar, yuko anatoa khutba ya Ijumaa kwenye Masjid Nabawi. Khutba ya Ijumaa yuko anazungumza Umar. Na unajua Umar ni nani? Anawahutubia maswahaba na matabin, na kule nyuma pamekaa wanawake, wanaume mbele. Yuko anawakemea wazazi waache kuomba mahari kubwa, na wanawake wenye kuolewa waache kuomba mahari kubwa. Anaporomosha aya, anaporomosha hadithi za Mtume kuonesha kauli yake Mtume alionyesha kwamba mwanamke mwenye baraka ni mwenye kuolewa mahari ndogo. Mama mmoja kule nyuma kwenye khutba kauliza, Umar akamwambia uliza, akauliza. Ule mama akamwambia Umar, unataka kutuwekea mpaka na kutulaumu kwenye haki ambayo Mwenyezi Mungu ametupa ruhusa. Na akatoa dalili, wa atu nisaa sadaqatihinna nihla. Umar angeipondaje? Umar alikaa kimya akasema akhtatu ana wa aswaba tilka almar'a. Na yuko hapo. Sasa mimi nimekosea na ule mama ndo amepatia. Yaani kwa lugha nyingine hutuba hii yote ilikuwa naponda, acheni. Yale ndo sahihi. Hawa ndio walikuwa wacha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alimkosoa kwa busara nzuri. Lakini wasomeni walimu zenu muwajue. Maana kuna mwenyewe kumkosoa, unajua watu wameumbwa tofauti. Yala kumkosoa vibaya baadaye akakutafuta huko. Usileti kesi. Sio akina Umar ibn Khattab. Wako ambao alhamdulillah anakosolewa na anakubali, na wako wengine wana hoja nyingi. Na nadhani mnapenda kuzungumza hizo kwamba mashehe wana hoja nyingi, sio rahisi ku. Kwa hiyo wasomeni watu mwajue, alafu mwakosoe kwa busara na hekima. Naam. La pili,
La pili, nataka ushauri kwa wanafunzi kusoma kwa shekhe ambaye anapenda kutazama mpira Wa miguu.
Mpira kuutazama tu.
Anapenda machi, anapenda kutazama mpira tu upuuzi.